Ni Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Bado niko eneo la wapi? Msingwa. Huku wanapaita ni Mbezi kwa Msuguri, na ni eneo hili ambalo ndugu yetu, rafiki yetu, mwanasamialism Issa Musoma alikuwa akitembea hapa. Nimezungumza na watu wengi waliokutana naye juzi kabla ya mauti kumfikia, wamekaa naye, wamekunywa, wamefurahi, na kumbe kuna ujumbe ambao kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele za haki aliacha, na ujumbe huu ukiusikiliza ni sehemu ya Samialism.
Tumekaa naye, tumekaa naye.
Mbele yetu tunaye, ukiangalia mkono wa kushoto kwetu tunaye mzee wetu atajitambulisha, lakini hapa tunaye kijana ambaye nimeongea naye sana, ni machachari, anaweza akajitambulisha jina alafu akasema Issa Musoma aliacha ujumbe gani. Karibu.
Asante sana. Baada ya kutoka kwenye shughuli zangu za usiku, nilikuwa na nimemkuta hapa hapa nilipo.
Okay.
Nimemkuta mzee Issa Musoma, tukakaa. Mimi ni rafiki yangu sana.
Hiyo lini hiyo?
Ilikuwa juzi kuamkia usiku,
Okay.
Na kifo chake.
yani kuamkia asubuhi ya kifo chake.
Okay.
Tumekaa mpaka saa 7 usiku kama tulivyo hivi, na mzee huyu nilikuwa naye, umeona, na wengine wao hapa wapo.
Okay. Ndio. Ndio.
Sawa. Tulivyotoka hapo tukaongea, akasema mimi natabiri kifo changu, mimi nitakufa, lakini naomba ujumbe kwamba tupendane kama alivyompenda Yesu. Kwa nini unasema hivyo mzee?
Okay.
Mimi nakufa, hatukuamini. Na huyu ni mtani wake.
Mtani
Okay.
Akamwambia kwa nini unasema hivyo?
Kwani Issa alikuwa ni kabila gani?
Mtu wa Tabora.
Na yule na huyo ni mtu wa kabila, ni mtu wa wapi?
Hapa tulikaa hapa.
mtu wa Tanga, mtu wa Tanga.
Hayo mtu wa Tanga. Kwa hiyo kumbe watu wa Tabora ni Wanyamwezi.
Yeah.
Kwa hiyo na wanatania na watu wa Tanga.
Yes, right.
Okay.
Basi wakawa wanajibishana na mzee hapa, kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Akasema mimi nakwambia nitakufa.
Okay.
Basi
Hiyo ni juzi kuamkia jana.
Yeah, kuamkia jana, yeah.
ya umauti
Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi ni jana kwa sababu juzi kama ilikuwa ni saa 7 maana yake ishakucha.
ya ishapita
Okay. Huyo ndo Issa Musoma. Lakini nimejaribu nilivyokuwepo hapa nimezunguka sehemu nyingi, lakini inaonekana alikuwa ni mtu wa watu.
Sana sana, mtu wa
sana.
Lakini unajiuliza kwa nini
watu sana.
Na mimi
alisema tupendane na leo hayupo. Kwa nini? Kwa nini unajiuliza hilo?
aha, hiyo ni nyimbo yake kuu, kukutana na watu akitaka kuwapendanisha watu, kuunganisha watu. Neno lake kubwa, tupendane.
Okay. Okay.
Hakuna anayemchukia hata mmoja.
Okay. Kwa hiyo ile mpaka anaondoka hapa sasa anakwenda nyumbani na ndio mauti unamkuta, aliacha ujumbe wa kwamba tupendane.
Tupendane.
Okay.
Yeah.
Kiongozi hapo utamkumbuka Issa Musoma kwa lipi?
Issa Musoma nitamkumbuka
Ndio.
kwanza kama mtani wangu, rafiki wa karibu. Kwa kila tunapokutana tunataniana, we njoo mpe bia huyu, yeye ananunulia bia na mimi namnunulia bia, tunakaa tunakunywa, tunafurahi, tunacheka.
Ndio. Okay.
Mpaka juzi tumekuja kukutana hapa kijijini kwetu hapa. Fika yeye akawa amekuja katukuta sisi tumekaa hapo.
Okay. Lakini maneno yake ya mwisho wewe ambayo unayakumbuka ni yapi?
Maneno yake ya mwisho ambaye alikuwa amezungumza, akazungumza kwamba bwana, sisi hatujui,
Ndio.
hatujui tunakufa lini, lakini jamani tupendane.
Ndio. Okay.
Hatujui tunakufa lini, ila tupendane
Kwa hiyo kaacha message ya upendo.
kabisa, tupendane.
Na wewe mwenye duka umesema, nadhani wewe unafanya biashara hapa. Kwa sababu kuna kitu hapo umesema kwamba juzi alizunguka sana hapa na alikutana na watu wengi sana hapa, si ndio? Wewe unapata message gani kwa sasa hivi? Sasa ni marehemu Issa, anaweza kusema Issa Musoma. Wewe unapata message gani kwake sasa hivi? Sasa ni marehemu.
Tuishi kwa upendo.
Kwa hiyo tuishi kwa nini?
Kwa upendo, tupendane.
Nadhani ndio message aliyoiacha, kwa sababu watu wengi ambao nimekutana nao hapa kwamba watu walikaa wakanywa wakawapa na watu wengine vitu, si ndio?
Sana sana sana
Na ndio maana unaona hata mpaka mwisho wa
Ndio.
sana sana.
siku anasema aliimba wimbo wa kusema tufanyeje?
Tupendane.
Tupendane. Kwa hiyo sisi tunataka tuishi kwa upendo, si ndio?
Kama mwanadamu anajua kifo chake kinapokuja, yeye alikijua.
Yule alikuwa anajua. Yes.
Ah, okay.
Isa alikijua.
Kama mwanadamu anajua kifo chake kinapokuja, yeye anakijua.
Isa alikijua. Kwa
Okay.
Na alisema,
sababu gani? Amesema kabisa kwamba mimi nakufa.
na mimi aliniachia ujumbe
Nikamwambia hivi, wewe unakufa kwa tena, nikamtania sasa, nikamwambia wewe unakufa kwa kitu gani?
Okay.
Una tatizo gani mpaka unakufa wewe? Ila hayo mengine kwa sababu ni ya utani, siwezi
Ndio.
aongelea.
Ndio, ndio.
nikayazungumza
Mimi
Na
hivyo, ila
emergency, mimi kama emergency aliniambia bwana, alinishika mkono
yeye alikuwa anazungumza huyu kwamba ndio best man wake.
best man wangu.
okay.
Unaona, akawa anasema huyu ni best man wake, lakini
Na
Okay.
kwa sababu mimi
nikifa mimi utashika kila kitu changu mimi.
Ndio.
Nikamwambia ya
Sasa lakini umeweza, kwa sababu naona unasafirisha. Umeweza hata kutoa chochote. Unajua sisi tunaamini je kwamba ilipo roho ya mtu ndo ilipo pesa ya mtu ndo roho yake ilipo. Umeweza kutoa chochote kile hata mchango 1000, 5000 umetoa?
kidogo nilichokuwa nacho nimetoa, lakini uwezo wa kwenda kule mchango wao mimi sijajua, kwa sababu mambo mengi yaliongeleka hapo nyumbani. Asubuhi tulivyoangalia mpaka nataka auze mali zake.
Ndio. Ndio.
Sasa sijaelewa kinachoendelea nini mpaka sasa hivi. Nataka niende tena hapo nyumbani tusikilize.
Okay. Lakini mimi nimetoka pale, taarifa niliyoipata ya mwisho ni kwamba kesho watatoa mwili mochwari, utaletwa hapa, utaingizwa ndani, wataingiza kwenye jeneza, wataswali, alafu nadhani wakimaliza chakula, kutakuwa kuna rambirambi hapo na salamu za pole, watasafirisha kwenda Tabora.
Na mimi nitajitambulisha kwa jinsi aliniachia ujumbe tupendane basi.
Ndio. Ya, ni Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Tuko msibani kwa mwenzetu Issa Musoma ambaye ameondoka lakini ameacha ujumbe wa tupendane, na Samialism ni upendo. Asante sana.